Wapa saa zima wadiskasi waje wanipe jibu mimi kama hapa natoka au sitoki. Sasa naona saa limepita bado hawajaleta jibu, kwa maana ni kwamba wamekubaliana na hali ya kinyesi. Sasa mimi ili kuwaonyesha kwamba akili zangu zimepentuka, hazipo sawa, nataka niwaonyeshe ukatili wa kinyesi live bila chenga. Wananiletea ufala, ngoja niwaonyeshe sasa mimi. Maybe they think I'm joking. I'm not joking. I'm very excited with the kinyesi process. Ngoja kwanza niseti mitambo. Hiyo. Chombo ipo karibu. Ngoja sasa nianze kazi. Halafu kumbe chumba kina matundu kibao mjomba. Hapa ni kuchapa kinyesi na kusukuma upande wa pili.
Ofisini kwangu leo kumekuwa na harufu mbaya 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 ya kupitiliza. Halafu ni harufu ya kinyesi hii. Imekuwaje tena? Halafu sasa kinaonekana kinatoka upande wa pili. Ina maana chumba kinachofuata kuna mtu anasukuma kinyesi kwenye ofisi yangu. Eti halo? Chumba kinachofuata hapo kuna mtu?
Yes, nipo Pilato.
Wewe ndio unasukuma kinyesi kwenye ofisi yangu?
24 hours.
Ha. Yaani kama ni dharau hizi zimepitiliza. Mtu anasukuma kinyesi kwenye ofisi yangu mimi, halafu namuuliza anajibu udoko takataka mixa utumbo, au hafahamu anaongea na nani? Dogo.
Mimi sio dogo, tuheshimiane mjomba.
Haya sawa mkubwa. Wewe unajua unaongea na nani wewe?
Bwana mdogo wa magereza.
Sasa kwa nini ufanye utumbo wa namna hii?
Na hapo ndo kwanza nimeanza.
Ah, kunyangisi we.
Bombo krat. Bombo krat.
Kwa hali hiyo nina haki nisikulaumu dogo. Sikulaumu hata kidogo. Nitawalaumu wale ambao wamekutia kwenye hiyo selo ambayo iko karibu na ofisi yangu mimi. Nitamtafuta mmoja baada ya mwingine ili niwape adhabu. Haiwezekani. Kwa nini wamtie selo mtu ambaye amefyatuka akili karibu na ofisi yangu?
Askari wako nilishawambia. Get out of me here. Hii sehemu siitaki, is very scared to me. They don't understand. Sasa mimi nasemaje? Hapa kinyeshi 24 hours. Na nikiona mnachelewa tu kunitoa hapa, sitoki. Nakaa hapa hapa. Tuonyeshane ukatili wa kinyeshi siku zote milele na milele.
Hivyo dogo na akili timamu kweli wewe?
Nina bachelor, mimi ni daktari wa mifugo.
Unafanya ujinga hivi?
Hii process mmeitaka wenyewe anko.
Sasa mimi nakwambia acha mara moja.
No one can stop me. Nafanya 24 hours. We Ashura nini wewe?
Matusi ndo kitu ambacho sikikubali. Fanya vyovyote vile unavyofanya. Ongea mtumbo wowote ule, lakini usinitukane. Sasa hivi hapa nitakuonyesha mimi ni nani.
Wewe hapo ni Ashura tu.
Dogo usinitusi ujue wewe.
Ashura.
Ha! Kunyangisi ujue huyu dogo huyu. Sasa mimi nakuja huko huko tuonyeshane wanaume.
Njoo tu Ashura, mimi sikuogopi.
Unadhani natania? Nakuja huko. Askari si wamekushindwa wewe mtukutu. Sasa nakuja kukuonyesha kwa nini nimeteuliwa kuwa mkuu wa magereza. Nakuja kukuonyesha kwa nini mimi nimekuwa kiongozi kwenye gereza hili. Nakuja huko.
You are talking too much bro. I want to see you here. Alafu kabla hujafika hapa, let me give you a warning. Nikupe angalizo. Jiandae kwa process zote za kinyesi.
Process za kinyesi ndo nini hizo?
Unakuja kupakwa kinyesi huku mjomba. Aishe, mbona kimya sana? Unakuja au?
We, hebu nikome we. Siji huko mimi, siji. Siko tayari kupakwa kinyesi. Kwanza mi kazi yangu sio kudili na wafungwa. Kazi yangu mimi ni kudili na askari wazembe. Nitaenda kudili na askari ambao wamekutia wewe sero ambayo iko karibu na ofisi yangu. Mtu mwenyewe huna akili timamu wewe.
Akili ninazo mjomba, we njoo tucheze mchezo wa kinyesi.
Tuje tucheze nini? Nenda kacheze na bibi yako, mpumbavu nini wewe? Toto mjinga sana huyu. Ngoja mimi niende nikazungumze na askari ambao wamekutia wewe selo, nikawatia adabu na mimi.
Nawapa nusu saa.
Nusu saa kivipi yani?
Mkichelewa kuja kunitoa hapa nafanya maamuzi magumu, sitoki na papenda. Na nikipapenda hapa kinyesi 24 hours daily.
Acha ujinga bwana mdogo, umefanya makosa makubwa sana alafu bado unajitapa mbele yangu. Sasa mimi nakwambiaje? Hiyo ni kesi kubwa ulioifanya. Kitendo cha kusukuma kinyesi kwenye ofisi yangu mimi mkuu wa magereza ni kesi kubwa hiyo. Hii kesi yako lazima tuiupdate. Utaongezwa muda wa kuishi gerezani, mpumbavu wewe.
Niongezeni, mimi nautaka huo kishenzi yani.
Unasemaje wewe?
Unasikiliza kwenye kishungu?
Ah, kunyangisi. Ngoja niende nikazungumze na askari walokutia selo karibu na ofisi yangu, mtu mjinga kama wewe.
Kinyesi 24 hour. Kinyesi 24 hour.
24 hours, waambie waje wanitoe hapa haraka iwezekanavyo, la sivyo patawaka moto hapa. Najaza rumu hii alafu nasukumia kwako.